Salatuhu wa salamuhu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillah wa ala sairil anbiya'i wal mursalin wa alihim wa sahbihim ajma'in wa ba'd. Ikiwa tunaendelea na darsa yetu, inshallah nitagusia gusia katika somo la hadithi Al-Hadithu sadisa ashara, katika hadithi ya 16 asema an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna rajulan qala, kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu zimshukie yeye, hakika kijana asema linabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kwa mtume rehma na amani zimshukie juu yake. Kijana huyo asema ausini ya Rasulullah, niusie mimi mtume Mwenyezi Mungu. Jambo la kuhusia ni jambo ambalo kwamba Allah tabaraka wa taala amelifaradhisha pale aliposema kutiba alaykum idha hadara ahadakumul maut in taraka alkhaira wasiyatan lilwalidina walmuqarrabina bilma'ruf. Mwenyezi Mungu jambo la wasia amelifaradhisha kwa kusema nimewafaradhisheni juu yenu pindi atakapohudhuria mmoja wenu katika hali ya sakaratul maut, wakati wa kuishiwa na roho yake, akiwa ni mwenye kuacha mali yake, basi ni kheri kuacha wasia ulio mzuri kwa wazazi wake na kwa wale wa karibu wake kwa mambo mema. Sasa kijana huyo alipomwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ausini ya Rasulullah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la taghdab. Wasia wa Mtume kumwambia kijana huyu akasema usikasirike. Tukiangalia katika upande wa pili inakuja herufi ya la, tati ala thalathati awjihi, inakuja katika njia tatu ila antakuna nafiatan wa hadhihi ala khamsati anwa'i, na ila inakuja katika kuwa ni nafia, na pia kwenye hiyo nafia inakuja juu ya njia tano. Antakuna amilatan amala inna, kwa kuwa inafanya kazi. Njia ya kwanza ni kwa kuwa inafanya kazi ya inna ambayo ni tansubul ismu wa tarfa'u khabar. Mfano useme la sahibal judi mamqutun. Na njia ya pili inakuja antakuna amilatan amala laisa, inakuwa inafanya kazi ya laisa. Mfano useme ana ibnu Salim la Qasim, mimi ni kijana wa Salim wala si kijana wa Qasim. Na njia ya tatu inakuja antakuna adifatan, inakuja katika njia ya atifatan, njia ya kufatanisha. Mfano useme rajaa Zaidun la Umaru. Na njia ya nne kwa haraka haraka inakuja antakuna jawaban munaqidan lina'am, inakuwa kwa njia ya jawabu la kujibu kama kutumia kama naam. Mfano useme ajaka Zaidun, je, amekujia wewe Zaidun? Jawabu lake itakuwa la, umetumia la. Na njia ya pili kati ya zile njia tatu, njia ya pili antakuna mawdu'atan litalabil tarqi wa tusamma la nahiya, inakuja katika maudhui ya kuzengea kitu, nayo huwa inaitwa la nahiya. Tadkhulu ala mudari'i fatajzimuhu, inaingia katika fi'il mudhari na huwa inajazmisha. Na njia ya tatu antakuna zaidatan Ma mana'aka idha ra'aitahum dhallu alla tattaba'ni. Natumia alla inaingia katika hizo fi'il mudhari ikitia taukidi katika sehemu kama hizo. Sasa Mtume akamwambia la taghdab, usikasirike. Faraddada miraran, akarudia rudia, akawa Mtume yule kijana anamuuliza Mtume, anamwambia tena Mtume, niusie Mtume. Yule Mtume tena qala, akasema la taghdab, usikasirike, kwa sababu hasira siku zote asijenge. Waswahili wanasema hasira hasara. Na pia imekuja kuthibiti katika hadithi an Jurairi bin Abdullah radhiyallahu anhu qala, anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaqul, akisema yuhramil rifqa man yuhramir rifqa, mwenye atakoseshwa upole, yuhramil khaira kullahu, atakoseshwa kheri zote. Kwa sababu ukawa mwenzako amekugusa kidogo kofi, amekufanya kitu hivi kidogo matusi. La taghdab, usikasirike. Tufuateni wasia wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mpaka hapa nitakoma, nitarudisha kipaza sauti kwa mwenzangu. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.